Yes, ahlan wa sahlan wa marhaba. Karibu mtazamaji wa Data Sports TV. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo hapa kukujuza na kukuhabarisha yale yote ya kimichezo ambayo yanajili kote ulimwenguni. Sasa twende sambamba nikujuze ni kipi ambacho nataka nikutaarifu kwa wakati huu. Ni kutokana na taarifa iliyotolewa na shirikisho la soka la mpira wa miguu duniani, yani FIFA, wametoa timu 10 bora ambazo zimefanya usajili wa gharama kweli kweli. Timu hizo mojawapo inatokea hapa nchini Tanzania. Je, ni timu gani? Imeshika nafasi ya ngapi? Inaongozwa vipi? Lakini pia ina thamani ya shingapi? Sasa twende sambamba nikujuze kuanzia ya kwanza mpaka ya 10. Ya kwanza ni Al Ahly. Hii inapatikana Egypt ama Misri. Mfumo wao wa uongozi katika timu yao ni kama ilivyo FC Barcelona, ni kama ilivyo Real Madrid za Spain, lakini pia kama ilivyo Bayern Munich ya German. Timu hii inaongozwa kwa mfumo wa wanachama. Moja ya sajili ambayo waliifanya timu hii ambayo imeshtua watu kweli kweli ni kumsajili mchezaji kutoka Borussia Dortmund ya nchini German, raia wa Ufaransa, naye si mwingine ni Anton Modeste. Baada ya kufanya hivyo, kwa sasa hivi kiujumla, kwa mujibu wa Transfer Market, thamani ya kikosi cha Al Ahly ni euro milioni 32.8 sawa na shilingi bilioni 89.11 za Kitanzania. Hiyo ni Al Ahly na imeshika nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili imeshikwa na Pyramids kutoka hapo hapo Egypt ama Misri. Timu hii inaongozwa na bilionea Salim El Shamsi. Miongoni mwa sajili ambazo walizifanya ama ambayo wameifanya ni pamoja na Fiston Kalala Mayele kutoka klabu ya Young Africans. Thamani ya Fiston Kalala Mayele haikuwekwa wazi, lakini kwa mujibu wa Transfer Market kwa sasa hivi kikosi cha Pyramid kina thamani euro milioni 19.43 sawa na shilingi bilioni 53.42. Hiyo ndio thamani ya kikosi cha Pyramid, na hao Pyramid wameshika nafasi ya pili katika hiyo orodha ambayo imetolewa na FIFA. Nafasi ya tatu imeshikwa na Klabu Sportif ya nchini Tunisia. Hii timu jina la utani wanajiita Juventus Jarab, yani Juventus ya Uarabuni huko. Timu hii pia inaongozwa kwa mfumo wa wanachama kama ilivyo Al Ahly na mifano mingine ambayo nilikutolea hapo awali. Na mwenyekiti wao anaitwa Abdulaziz Makhloufi, ndio mwenyekiti ambaye anaiongoza klabu hiyo. Kwa mujibu wa Transfer Market, kikosi chao kina thamani ya shilingi euro milioni 9.43 sawa na shilingi bilioni 26.1 za Kitanzania. Hiyo ndio klabu Sportif ya huko nchini Tunisia. Nafasi ya nne imeshikwa na klabu ya Mamelodi Sundowns ya nchini South Africa. Timu hii ilikuwa inamilikiwa na kwa sasa ni rais wa CAF Motsepe, lakini baada ya kuwa rais timu hii akamwachia mwanaye ambaye anaitwa Top Motsepe. Na kwa mujibu wa Transfer Market, thamani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns ni euro milioni 33.65 sawa na shilingi bilioni 92.5 za Kitanzania. Hivyo basi kwa sasa hivi hii ndio timu ambayo ina kikosi chenye thamani kubwa kuliko timu zote barani Afrika, lakini kwenye kufanya usajili wao wameshika nafasi ya nne. Nafasi ya tano imeenda kwa Al Ahly Benghazi. Nayo timu hii inaongozwa kwa mfumo wa wanachama na mwenyekiti wa klabu hii ni Khalid. Kwa mujibu wa Transfer Market, thamani ya kikosi cha Al Ahly Benghazi ya nchini Libya ni euro milioni 5.75 sawa na shilingi bilioni 15.8 za Kitanzania. Nafasi ya sita imeshikwa na Esperance de Tunis ya huko nchini Tunisia. Timu hii inaongozwa kwa mfumo wa wanachama na mwenyekiti wa klabu hii anaitwa Hamdi Modeib. Kwa mujibu wa Transfer Market, thamani ya kikosi cha Esperance de Tunis ni euro milioni 17.15 sawa na shilingi bilioni 47.1. Hao ndio Esperance de Tunis. Nafasi ya saba imeshikwa na Al Ahli Tripoli ya nchini Libya. Timu hii inaongozwa kwa mfumo wa wanachama kama nilivyokutolea mfano, mfumo wa wanachama upo vipi, na mwenyekiti wa klabu hii anaitwa Sassi Oun. Kwa mujibu wa Transfer Market, thamani ya kikosi cha Al Ahli Tripoli ni shilingi bilioni 1.70 sawa na shilingi bilioni 4.67 za Kitanzania. Nafasi ya nane imeshikwa na MC Alger ya nchini Algeria. Timu hii inamilikiwa na bilionea anayeitwa Santrach. Kwa mujibu wa Transfer Market, Thamani ya kikosi cha MC Alger ni euro milioni 11.43 sawa na shilingi bilioni 31.42. Nafasi ya 9 inashikwa na Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani. Timu hii inaongozwa kwa mfumo wa wanachama, lakini ipo chini ya mwenyekiti Hashem Hassan Al-Subat. Kwa mujibu wa Transfer Market, kikosi hiki kina thamani 650,000 sawa na shilingi bilioni 1.78. Nikukumbushe tu, hii ndio timu ambayo ilimtoa klabu ya Young Africans msimu uliopita katika michuano ya CAF. Young Africans akaangukia kwenye shirikisho akaenda kucheza fainali. Ndio timu hii hii ambayo ipo chini ya kocha Florent Ibenge. Pengine mnajiuliza Al Ahly ni ipi? Zipo nyingi. Hii ni Ahly Omdurman ya nchini Sudani. Na nafasi ya 10 inashikwa na kigogo bingwa mtetezi wa NBC Premier League, si mwingine ni klabu ya Young Africans ambayo nayo inaongozwa kwa mfumo wa wanachama, lakini hawa wapo chini ya Rais Engineer Hersi Said. Yeye ndiye rais wa klabu hii. Kwa mujibu wa Transfer Market, nisikilize kwa makini hapo, kikosi cha klabu ya Young Africans thamani yake ni euro milioni 1.98 sawa na shilingi bilioni 2.1. Hivyo kwa mwaka 2023 klabu ya Young Africans wameshika nafasi ya 10 kwa timu ambazo zimefanya usajili wa thamani kubwa kweli kweli. Mnavyowaona kina Kwasi Yao Yao, kina Pacome Zouzoua na wengine wengi ambao wamesajiliwa ndani ya mwaka huo, basi imetumika pesa nyingi sana mpaka wao wameingia katika hiyo orodha. Sasa niweke sawa hapa, pengine watu wengi wanajiuliza imekuwaje klabu ya Young Africans wameingia, lakini baadhi ya timu ambazo labda wanaziona kubwa hazijaingia. Ukweli upo hivi, katika timu yote duniani ikifanya usajili lazima FIFA wapate taarifa, kwa maana lazima wajue mchezaji huyu amesajiliwa kwa shilingi ngapi, anatoka timu gani, anaenda timu gani na ni raia wa timu gani. Hivyo basi chochote ambacho kipo hapa basi kipo kwenye makaratasi na FIFA wamejiridhisha, ndio maana akatoa hiyo orodha. Kwa hiyo kama ulikuwa unajiuliza maswali, majibu umeyapata hapa. Hizo ndizo timu 10 ambazo zimefanya usajili wa gharama kweli kweli. Hii ni kwa mujibu wa FIFA na si Data Sports, lakini pia thamani za vikosi ni kwa mujibu wa Transfer Market na si Data Sports. Sisi Data Sports tumechukua data, tumekusanya, alafu tukakujuza wewe mtazamaji wa Data Sports TV. Kwa mengi zaidi salia nasi Data Sports TV. Jina langu ni Yusuf Katalambula.